Uhali gani mwanafamilia au wa Michezo Online TV? Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye YouTube channel yetu ya Michezo Online TV, usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video ili kujihakikishia kupata taarifa kwa uharaka punde tunapokuwekea taarifa zetu kwenye YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia kunako michezo ya football ni kwamba baada ya klabu ya Young Africans kupoteza mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kwa kufungwa goli 2-0. Sasa aliwahi kuwa kocha wa Young Africans, namzungumzia Miguel Gamondi, ametamka kauli yake ya kwanza toka aondoke klabu ya Young Africans. Kwa tunavyofahamu kwamba baada ya Young Africans kumfukuza au kumfuta kibarua aliyekuwa kocha wake, namzungumzia Miguel Gamondi, hajawahi kuzungumza chochote baada ya tamko hilo. Na baada ya mechi ya jana kutamatika, yani ya Young Africans versus Al Hilal. Sasa Miguel Gamondi kupitia kurasa zake za kijamii ameishukuru klabu ya Young Africans kwa kuwepo katika klabu hiyo na kuitumikia, na amesema kwamba anaweza kunukuu maneno ambayo aliandika, yaliandikwa kwa lugha ya Kiingereza lakini nitanukuu kwa lugha ya Kiswahili. Amesema kwamba nawashukuru sana wananchi na pia najivunia kuwa sehemu ambayo nilishaikuwa katika klabu kubwa barani Afrika na Tanzania na East Africa kwa ujumla, klabu ya Young Africans. Kwangu mimi hii itazidi kudumu moyoni mwangu na sitaweza kuisahau popote ambapo nitakuwepo, na nazidi kuombea maombi yangu nitazidi kuombea Young Africans muweze kufika mbali zaidi. Sasa ni ndicho ambacho alikiandika Miguel Gamondi kuhusiana na kufukuzwa kibarua hicho, na ametoa kauli yake ya kwanza kuwashukuru wananchi. Baada ya kauli hiyo kutolewa na Miguel Gamondi ilibeba hisia kubwa sana hususan kwa mashabiki, kiasi ya kwamba wamekuwa kama wamemiss kwa muda mchache baada ya kufukuzwa kibarua na klabu hiyo. Na ukiangalia Young Africans kwa situation ambayo wametoka nayo ya kufungwa goli 2-0 katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Huku hiyo kauli ilikuwa imebeba hisia kubwa sana hususan kwa mashabiki, huku wakimuhitaji ni bora angebakia na asingefukuzwa kwa sababu ni kocha ambaye alikuwa ni kocha wa mbinu na tekniki, hususani linavyokuja swala zima la timu inavyokuwa imepoteza na kuhitaji kufanya comeback ya kusawazisha. Lakini ndo hivyo mambo yameshaisha baina yake dhidi ya klabu ya Young Africans. Ndo kitu ambacho mashabiki wamekuwa kidogo sasa kwa mchezo huo kwa Ramovic ambaye ndo kocha mpya wa Young Africans, ndo mchezo wake tunasema kwamba wa kwanza na mchezo wake wa kwanza kufungwa, yani mchezo wake wa kwanza kuitumikia Yanga na mchezo wake wa kwanza kufungwa tangu wakabidhiwe kibarua cha kuinoa au kuifundisha Young Africans. Kwa hiyo labda tumpe muda, huenda kuna kitu kipya ambacho hatukifahamu kwake, huenda tukakiona. Nadhani kama mashabiki wa mpira football na mashabiki wa Young Africans waweze kumpa muda kocha huyo, huenda tukapata pila jipya au aina mpya ya mfumo hususan katika kikosi cha Young Africans, ukiachana na kile kikosi au mfumo ambao ulizoeleka ambao ulikuwa unatumiwa sana na Gamondi. Kwa hiyo kwa kusema hayo niseme ya kwamba mwanafamilia, usisahau kutuwekea maoni yako hapo chini ya video ili kutuambia ni nini unakiona hususan katika mwendelezo wa michuano mbalimbali hususan.